Watu ambao hatuwajui hata sisi hatuwafahamu wanataka kupindua serikali yake, na ni dhihirisho wazi ya kwamba mmeona ya kwamba hawa watu ni mitandao za watu ambao kwenye mitandao za kijamii, lakini pia wanafaa wafahamu kitu moja, wale watu ambao wanataka kufuruga nchi ya serikali ya Mama Samia Suluhu, hakuna serikali yote duniani imeshindwa na mwanabiashara kwa sababu ana hela anaweza kupindua serikali. Hakuna serikali yoyote ambayo imeshindwa na hawara ambayo anaongea kwenye mitandao za kijamii anaweza kupindua serikali. Hakuna serikali yoyote ambayo imewahi kupinduliwa na activist ama wanaharakati. Serikali ambazo zimekuwa kwenye historia ya dunia kupinduliwa, imepinduliwa na wanajeshi, haijaipinduliwa na wanaharakati, mahawara ambao wenye wako wanaongea tu bila kupima mdomo kwenye mitandao za kijamii, ama wanahabari ambao ni the so-called international journalist. Serikali ya Mama Samia Suluhu iko imara na inahakikishia wananchi wake usalama. Hii ni dhihirisho wazi ya kwamba amejipanga kuhakikisha mali na maisha ya watu iko kwa mikono ambao ni sahihi. Ningependa kusema kitu moja kabla sijaachia mdogo wangu amalizie, kwa sababu mdogo wangu ndo anafaa kufunga, ni ya kwamba tuungane tuwe kitu kimoja. Mwekezaji mkuu ameingia hapo. Karibu sana Sheikh, karibu sana. Kuhusu ukulima na biashara ambazo zimefanyika Tanzania. Huyu ni rafiki yangu, hatujajuana kwa muda mrefu. Alinipigia simu akaniambia, Cassypool, Tanzania na Kenya ni kitu kimoja. Tunafanya kazi kwa pamoja, tunaungana kwa pamoja. Yeye ni mfanyabiashara kule Tanzania na yeye ni Mkenya wa hapa, ni muda wanyu kwa wewe. Ningependa kuja sema kitu moja hapa kidogo tu kuambia vijana kuhusu amani, alafu nani amalizie. Njoo hapo Sheikh. Huyu mwekezaji anaitwaje? Mashkul. Ile clip ya Mama Nifa leta tucheze hapa kabla hawa mandugu zetu hawajaenda. Ndio tuongelee hiyo maneno kwa undani kidogo kabla tujamaliza. Juzi mmemuona Nifa akiwa gerezani akishuka kwenye basi ya gereza. Wale wenye walikuwa wanamchocha wanamwambia Nifa toka toka kacheze challenge. Wenye walikuwa wanaenda kwenye comment wengi, wenye walijitokeza kwa wingi including Wakenya ambao wako hapa. Wenye walikuwa wanasema kwamba Nifa afanye challenge. Alipojipata akiwa kwenye jela alijipata peke yake. Alijipata tu ako na mama yake mzazi ambaye alimzaa. Anakuja kumuona na amebeba tasbiri na amefunika nywele, amejistiri. Hakukuwa kuna hata fan mmoja alienda pale kumpelekea maji kumwambia kwamba Nifa, tulikuchochea uende ukacheza. Sasa sisi tunasimama na wewe. Nifa alibaki na Mwenyezi Mungu wake na mama yake. Mama Nifa aliongea kwa uchungu sana, akasema ya kwamba mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi mnajua mimi ni mzazi, nimezaa watoto wengi sana sana, hata nimezaa na wengine hapa ndani hawamjui. Nimezaa watoto wengi sana. Nikiona mtoto wangu akikuwa kwa jela anaumia, inaniuma. Alafu mtu na comment pale chini unasema mama wewe kaa kando tu, sisi tunaenda kwenye barabara. Nifa mwenyewe mwenye amekuwa pale ndani amwambia mavijana msijaribu kushawishiwa. Bado mnataka tu kushawishi. I mean, tulikosea wapi kama nchi, kama taifa? Ni kwa sababu tunatumia jina demokrasia. Demokrasia, oh, it is my democratic right. Kizungu ambao mtoto mdogo wa miaka 16, it is my democratic right. Mtoto mdogo wa miaka 16 hajaanza kwenda hedhi, it is my wewe unajua nini wewe mtoto mdogo? Democratic right. Hii demokrasia yenye mnasema kila siku democratic right imeshinda leo hii airport hii yenye tuko nayo hapa hivi, hii airport moja hii imeshindwa kujenga kwa sababu mtoto mdogo aliamka akasema demokrasia inaniruhusu mimi kuongea kwamba airport isijengwe, kuna ile ita. Wewe unachangia nini kwenye masuala ya taifa? It is very painful. Sisi wenye tunasafiri, sisi wenye tunakula upepo, tunakula pipa kila siku. Tukifika pale kwenye airport, tunapata airport iko na chandarua kwa sababu mtoto mdogo alishika simu akasema kwamba hiyo airport ijengwe. Kama nani wewe nani? Nimekuwa juzi Juba na KRG The Don. Unakumbuka bro?
Yes.
Tumekuwa na KRG The Don, tumekuwa na CMB Prezo. Tumekutana na Engineer Cat ambao alisomea hapa Kenya, ni Msudanese amesomea Kenya, akanionyesha plan ambao wanaenda kujenga nao Juba Airport. Leo hii Juba hii ambayo imepata juzi tu independence inaenda kushinda na airport kwa sababu mtoto mdogo ameshika simu akasema democratic right. Mtoto wa miaka 17, 18 kunywa yogurt kwa nyumba mama yake. Mnawaogopa kuambia ukweli. We must say the truth, na lazima tukumbushe watoto wetu, hawa ni watoto tumewazaa, ya kwamba heshimuni viongozi ambao wamechaguliwa, ambao wamewekwa kwenye uongozi, utawala yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikuwe mnaongea tu kwa kutupa cheche za maneno, mnaongea tu na kutype na kutype. You don't live, you don't know life. Ni watoto wadogo kabisa, hamjui maisha. Hamjui maisha. Na hii ni mwito wangu kwa viongozi wa kanisa, wacheni kunyamaza. Fundisheni watoto wetu jinsi ya kuheshimu viongozi na kuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stop being coward. Mnanyamaza sasa hivi, hamuongei. Lakini siku ya shida inatokezea, mnaanza kukaa kufanya nini? Kufanya nini? Wacha nicheze hii kitu. Mnasikika hapo? Sikiza Mama Nifa. Njoo. Hizi yako ni ya Uchina, ikiwekwa juu inarudi chini.
Kabla haujafanya chochote, kumbuka vijana ambao ni watoto wangu kama alivyonipa. Ninawaomba wanangu, kabla haujafanya chochote, kumbuka nyumbani, kumbuka ulikotoka, kumbuka mimi nimetoka Bukoba, yani harahara, baada ya kusikia shida za binti yangu. Mnafanya vitu kwa kwenu, kwa upande wenu, lakini hamjui na sisi mnatuumiza, mnatuathiri wazazi. Mimi mpaka hapa nina shida, yani maradhi yangu yamepanda zaidi ya nilivyokuwa. Naomba mtafakari kabla hamjafanya mambo, yani msifanye mambo kwa kukurupuka. Tuhurumie sisi, mtatuua. Mimi afya yangu mpaka hapa ni mbaya sana, yani ni mbaya, ni kwa ajili tu ya binti yangu, lakini na imani yeye hakujua linaweza likawa kubwa kufikia huko. Alifanya for fun kama mnavyofanya wengine. Naomba muache, tafakarini sana watoto wangu, ninawaomba sana.
Asante mama. Kama baba yako ana majumba kama 15 hii mji, akikufa tabaki na hizo majumba, nenda ukafanya maandamano. Kama mama yako ana hela mingi sana mpaka ako na shamba ekari 5,000, toka nenda kafanya. Lakini kama wewe ni mtoto wa maskini kama mimi, umetoka umeenda mjini kutafuta, kutafutia mama yako, kutafutia baba yako, kutafutia wadogo wako, kumbuka penye umetoka, vile Mama Nifa amesema. Kumbuka ukikufa mama yako tu ndo atasikia uchungu yako. Kumbuka unaposhikwa mama yako pressure ndo itampanda, babako ndo atapandwa na pressure, mandugu zako ambao wanakutegemea ndo watapandwa na pressure, watoto wako ndo watapandwa na pressure. Kabla hujaenda kwenye street ama kwenye barabara maandamano, hii ni mwito wangu mimi, naambia Watanzania madogo ambao mko Tanzania, msidanganywe na hawa watoto wa Kenya. Tuko nao hapa, wamejaa kwa menyu, wako hapa, tunaona ndo hao wako hapa, wamevaa pensili, wamenyoa penki, wanafurahia maisha, wanatamba, wanavimba, wanawadanganya muende maandamano. Hao wameketi hapa. Na warudilia, msiende mkafanya maandamano. Nenda maandamano kama babako ni Rostam. Nenda maandamano kama babako ni Lugulu. Nenda maandamano kama babako ni waziri mkuu. Nenda maandamano kama babako ni mkuu wa Chadema. Wewe nenda maandamano kama ni mtoto wa Tundu Lissu. Nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa waziri mkuu. Nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa rais. Babako atapiga simu. Lakini kama wewe ni maskini, omba omba, hauna mbele, unajitafutia maisha, unajaribu kuhakikisha kwamba umejikusanya, umejitafuta, umejipata, tafadhali keti kwa nyumba, fikiria mamako kijijini, fikiria babako kijijini, fikiria shida za kwenu. Wacha kuenda maandamano tarehe 9. Kama wewe ni mtoto wa Mange Kimambi, nenda maandamano, mamako atapiga simu na wacho ndogo. Kama ni mtoto wa Maria Sarungi ambaye anaishi hapa hivi, tunamuona anafanya shopping, nenda maandamano, mamako atapigia wazungu simu awaambie mtoto wangu ameshikwa. Kama wewe ni mtoto wa nani mwingine ule nini anaitwa nani? Yaani kama ni mtoto wa Chief Godlove, nenda maandamano kwa vile babako ana hela mingi na ana pesa mingi atapiga simu. Lakini kama wewe ni mtoto wa mtu wa kawaida, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Tarehe 9 wenye watatoka wacha watoke, Waende maandamano kwa vile baba zao wako na simu za kupiga. Wewe kama una shida, kaa nyumbani, ngojea tarehe 9 ipite, nenda kafanye kazi, tafutia watoto wako. Nashukuru sana. Kama mna maswali mzilete moja kwa moja, tuzidi kuongea.
Ashe, mimi na maswali matatu. Swali la kwanza, kwenye statement zenu mnasema mnataka dialogue, lakini juzi tarehe 2 tumemsikia rais kwenye hotuba yake akisema ya kwamba serikali yake haishauriwi. Sasa sijui kwenye hii dialogue watazungumzaje wakati serikali haishauriwi. Swali la pili, kwenye maandamano kama yaliyotokea mwezi Oktoba tarehe 29 tuliwaona watu walifariki, lakini kwenye statement ya rais, rais ana focus sana kwenye mali ambayo ilipotea zaidi ya watu ambao walikufa. Sasa sijajua kwa nini anakuwa ana equate maisha ya watu na mali, kwa sababu sisi tunajua maisha ni muhimu zaidi kuliko mali. Alafu swali langu la mwisho, umewachamba sana vijana, umesema vijana hawajui lolote, lakini sasa sijui upande wako, sababu wewe pia ni kijana mwenzetu, sijui kama wewe pia unafahamu kwamba kweli pia wajinga wanazeeka. Sijua
Sawa, ningependa nikujibu Brand Africa. Mama amesema juzi ya kwamba serikali yake sio serikali ya kutishwa na kuambiwa vile anafaa kufanya. Aliambia kwamba nimefungua mlango, iko wazi, yeyote ambaye anataka tukuje tuketi chini tuongee, lakini haukuji na masharti ya kwamba ninataka hivi na hivi ambao unajua iko nje na uwezo wa serikali. Serikali ya Mama Samia Suluhu ni serikali ambao iko kwenye mamlaka ambayo ilichaguliwa na wapenzi wao wenye waliwapenda wakaweka kwenye serikali. The fact that they don't talk does not mean that hao hawako, they're called the silent majority. Serikali yoyote haitai kufanya mazungumzo na wapinzani na wapinzani waambia kwamba hivi na hivi na hivi ambao ni nje ya mamlaka ya serikali kufanya ndo wafanye. Nataka nikukumbushe kitu moja ndugu yangu. Ile maandamano ambayo ilitokezea pale Tanzania, mnajua vizuri sana. Nataka niulize swali rahisi, mliona mkuu wa Chadema akiwa kwenye barabara?
niko ndani,
Mliona mpinzani yoyote akiandamana kwenye barabara? Uliona?
walikuwa wamefungwa jela.
Basi nitakurudia kwa kuambia ya kwamba Chadema ni chama kubwa na iko na viongozi tofauti, na ndio maana walipokataa uchaguzi waliboycott the election. In fact, Watanzania wanafaa ku point fingers kuambia Chadema ya kwamba nyinyi ndio mlifanya mama akashinda uchaguzi. Kama mngekuwa kwa uchaguzi labda mngeshinda, mliboycott election. Sasa wakati serikali imechaguliwa, serikali inaraniwa na masharti yake. Na masharti ya serikali ni ya kwamba njooni mkuje mketi. Na nitakurudia kwa kusema hivi. Huyu mama ambao mnasema ya kwamba leo hii amekashifu, ameumiza opposition. Mama ndiyo mtu wa kwanza wakati huyo Chadema mkubwa Tundu Lissu alipigwa risasi sijui ngapi, 8 9, alipopelekwa huko nje, sijui ni Norway ama Europe. Mama alimuita akamwambia njoo, nchi ni yetu sisi wote, njoo tuketi tujadiliane. Na kwenye hiyo speech ambayo alifanya nani Brand Africa, alimwambia kwamba alimuita akamwambia njoo, wakasema hawana hata hela. Mama akawapa maokoto, akawasalimia kwa mkono, akamwambia kujeni mketi. Nini kubwa sana hii ambao wanampigia Mama Samia Suluhu? Yote tano tisa, naweza kurudia kwa kuambia kwamba ni juhudi ya serikali kufanya reconciliation na dialogue, lakini ndani ya uwezo ya serikali, sio kupita uwezo wa serikali. Dialogue can only be done, but there are procedures that can be done for government na opposition wakae chini waongee, waseme ya kwamba hivi imefanyika, tunaweza kufanya hivi na hivi. Ukiongea kuhusu maneno ya kwamba mama ameongea kuhusu mali iliharibika, wananchi tukufu wa Tanzania ndo wenye hiyo mali pia, ambao wanategemea pia kulindwa na serikali ya Mama Samia Suluhu. Maisha imepotea na tunasema pole kwa wenye walipoteza maisha, kwa sababu ni watoto wetu, ama aje baba, ni watu wetu. Lakini pia unaposema pia kumbuka ya kwamba wenye mali ambao mama anaongea ni Watanzania wazalendo kama mimi na wewe kama Wakenya. So mnataka mama aseme nini? Ya kwamba asinyamaze aseme ya kwamba mali ya Watanzania iliharibika kupitia maandamano? Let's stop being biased.
Let's say the way it is. Let's call a spoon a spoon, a spade a spade. Sasa tunashika kijiko, unasema hii kijiko ni spade. So maisha ya watu ambayo ilipotea, tunakashifu, tunasema ni machungu na ni makosa kupoteza maisha ya vijana wadogo, lakini kwa jambo ambalo mali iliharibika, pia lazima tuseme, tuwakumbusha kwamba maandamano ndio inaleta uharibifu wa mali ya watu ambao wamejituma, wametoa jasho, wakafanya kazi, wakajenga taifa. Nyinyi mnabomoa na siku moja, ambao nyinyi mnajulikana kama wahuni. Kwa vile mtu mwenye anaandamana kwa amani hawezi kuchoma mali ya mtu. Mtu anaandamana kwa amani hawezi kuchinja mwenzake. Mtu anaandamana kwa amani hawezi kubaka dada yake. Hao ni wahuni ambao tunawajua. Swali lingine,
Na swali, East Africa One, tumekuona umeenda Tanzania, umerudi ukiwa mzima bila kufinywa. Recently tumekuona umeenda Uganda, umerudi ukiwa mzima. Je, secret ni gani? Mwanzo kule Uganda manake watu wakienda wanawekwa kwenye friji. Swali la pili, tumeona violence in politics hapa Kenya ikafanyika, imefanyika Tanzania. Januari tuko na uchaguzi pale Uganda. Je, are we going to experience the same? Na pale pale ukimalizia, kuna wanahabari ambao umekuwa ukiwataja sana kwamba wako wanaripoti vitu ambavyo kwa kweli si vya kweli, akiwemo kakako kutoka hapa nchini Kenya. Sijui ungependa kuwashauri vipi kulingana na uchaguzi wa Uganda?
ninaweza kuambia kitu moja kwamba haya yote ambayo mmesema ya kwamba mimi nimekuwa nikienda hizo manchi nikitoka vizuri, ni kwamba I'm a law abiding citizen na naheshimu amani ya nchi na naheshimu mamlaka ya nchi. Sijawahi enda kuvua furugu kwa nchi yoyote. Nikienda natangaza amani kwa sababu napenda amani na napenda kanda ya Afrika Mashariki ikuwe kitu kimoja. Sisi tuna advocate for East Africa ikuwe one state whereby you can move without passport, without anything, na mnafanya biashara vile wanyama wanavuka kutoka Serengeti wakikuja ku make love in Masai Mara, wanarudi kuzaa Tanzania. Hivyo ndio tunataka pia sisi tuvuke huko, tupeane mimba, tukirudi huko tufanye vitu ambazo ni za amani. Sisi hatuko kwenye shughuli za utoto za kijinga za kuharibu nchi. Sasa ndo maana natoka na amani. Nitakwambia kitu moja ambao ni ya msingi. Wale wanaharakati ambao wana move from one place to another. January Tanzania, under the able leadership of His Excellency, I mean in Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, hautasikia upumbavu kama hiyo, because Uganda wamejitafuta, wamejipata, wamejielewa, wamejua nchi yao ilipitia nini. Wacha nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania, hatujaiona umwagaji wa damu, brother, hamjaiona vitu baba. Uganda wamepigana miaka 20, watu wanamwaga damu 21 years. Wanajua ni nini na cost mtu kuwa refugee kwa nchi ya wenyewe na kupointiwa fingers kuambia wewe ni mkimbizi. Usiongee kuhusu Rwanda kwa sababu Rwanda tayari hata haiwezi kufanyika kitu kama hiyo. Wanaume milioni 1 walichinjwa kichwa Rwanda mpaka wamewekwa kwenye museum. Na ndio maana nasema bad PR inaleta hiyo. Wakati damu inamwagika inaleta hiyo. I will tell you for free. Under the able leadership of His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, Yoweri Kaguta Museveni and Badman General Muhoozi can never, will never tolerate this nonsense that is going on. Why? Because tumekuwa na tabia mbaya sana ya kusema kwamba tunaweza ruhusu tu watu waongee vile wanataka. And I will tell you for free because mimi na support Yoweri Kaguta Museveni 100%. Nina support Yoweri Kaguta Museveni. Nitakuwa next week in Kampala, nitakuwa Uganda nikikampenia Rais Yoweri Kaguta Museveni. And there is also something coming up. Tunafanya documentary ya kureward Mzee Yoweri Kaguta Museveni. It's called Uganda ya Mzee. I'm the steering there. Of course we are doing with my brother here. Tutakuwa tunafanya documentary ambayo tunaonesha kila kitu ambao Mzee Yoweri Kaguta Museveni amefanya. Wale ambao wazungu ambao wamekuwa wakimpaka rangi wakisema, "Oh, is a dictator, is a what." What Yoweri Kaguta Museveni has done for the people of Uganda, nobody, I repeat, no one will ever go to the street of Uganda to demonstrate because they know what His Excellency Yoweri Kaguta Museveni has done to them. And I will tell you, there is this man called Badman General Muhoozi will never tolerate that nonsense. January kutakuwa na peaceful election in Uganda. People will come out to vote for Yoweri Kaguta Museveni. 75% will vote for Yoweri Kaguta Museveni and others will collect the 25%. Because Yoweri Kaguta Museveni yeye ndio baba wa East Africa. Therefore, kuende na amani. Hii imeisha Tanzania na inaenda kuisha very soon. Hakutakuwa na hiyo. Watanzania wameanza kufunguka kichwa, wamejua nyinyi ndio mnawapiga tu moto bure, lakini wanajua ya kwamba sasa penye imefika tunadanganywa na hawa madogo na sisi tunazidi kuchoma nchi yetu. Na mkuweni makini sana, kwa sababu the more mnachochea mtajipata mko hapa Kenya peke yenu, hamwendi kwa nchi za watu. Hawa wanaharakati, the so called nini, I'm not talking about all Kenyans, I'm talking about the few individuals wenye ni wahuni The so-called human rights ma activist wenye wanachukua pesa kutoka kwa wazungu kuchochea ghasia. Tunaongea kuhusu kipara mmoja ambao anatumika na wazungu. Huyo ndo tunamuongelea.
Nani?
Unapatia pointi?
Nani huyo?
What is your business? Young man, what is your business?
Jina yake, jina yake.
Mbona muogopa?
Why are you talking about why are you talking about wewe when people are talking about Africa tuna develop Africa, tuko na vijana ambao wanatoka sportsmen, wanapiga mpira, vijana ni maboksa, vijana ni wakimbiaji, vijana wanafanya vitu mzuri. Tuko na gold in East Africa, tuko na mafuta ambayo tunafaa kufanya value addition nini. Why don't you talk about that? You have belittled yourself because you are being used by white to an extent you're talking about all journalist from an international media house. Unaenda kuongea kuhusu ya kwamba Mange Kimambi amefungiwa account, Maria Sarungi amefungiwa account. Ogopa sana mtu ako na mandevu, ana watoto, ajui chunga kuzaa, ataongea. Ogopa sana mtu ukiona mwanaume anachana ndevu, mtoto wa kike muogope sana, ogopa sana mtu anachana ndevu.
Nani huyo? Nani huyo?
Nani huyo? Mtaje.
Mtaje jina.
He has nothing to lose.
Mtaje.
Tujai kukuona umebeba uko na mwanamke kando, who are you? Wewe ni nani? Mbona tunakuangalia tofauti? Ogopa sana wanaume wanachana ndevu kwa sababu wanaweza kuwa wao ndio watoto wa kike wamebadilishwa. Ogopa sana, ogopa sana.
Mtaje.
How can you be handsome na uoi? Wewe ni nani? Wewe ni mwanamke wewe.
Shehe, tukimalizia labda, you've been saying that your brother General Muhoozi, when he coughs in Uganda, we feel it here in Kenya. I want you to tell him to cough so that Tanzanians also can feel his cough.
I don't think it is not that worse. It's not that bad because we know, we understand that there is now peace in Tanzania. The reason why Badman General Muhoozi has not coughed is because it's not that worse or that bad in Tanzania. Of course, we know the only general we have in East Africa is Badman General Muhoozi. He has played a vital role in peacekeeping in this region, and we want to celebrate him when he's still alive. We want to tell him, Badman General Muhoozi, thank you. And if this condition persists, we would like you to cough so that those small boys will hear wherever they are. Yeah. Kuna swali lingine? Acha nimalize alafu. Kuna swali lingine?